Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea madhabahu hii, mimi pamoja na mtoto wangu.
Ndio.
Mimi nilikuja hapa mwaka jana, nilikuwa na changamoto moja.
Aha.
Ilikuwa ikifika siku ya Ijumaa na Jumapili lazima nikojoe kitandani.
Kila Ijumaa, Jumapili lazima.
Na Jumapili lazima. Toka mwaka 96.
Toka 96.
96 na
Jumapili,
Ijumaa na Jumapili.
Jumatatu hapana.
Hapana.
Jumanne hapana.
Hapana. Ni Ijumaa tu na Jumapili.
Ha?
Basi nimeteseka na alio na hakuna mtu ambaye niliyomwambia, ilikuwa ni siri yangu mwenyewe moyoni mwangu. Hamna hata mtu niliyomshirikisha. Nimehangaika lakini ilishindikana.
Toka mwaka Ndio.
96. Ilikuwa mwezi wa 6 ilinianza hiyo hali.
Ilianza.
Mwaka jana mwezi wa 11 kuna dada moja ananiambia twende kwa Mwamposa.
Nani huyo?
Jirani yangu.
Akasema twende.
Twende. Lakini nilikuwa na changamoto ya mtoto wangu alikuwa anaumwa, nikamwambia basi chukua picha yangu nenda nayo. Akaja akaileta picha akaletea maji na mafuta. Nilipomaliza changamoto za mtoto wangu nikaja mwenyewe.
Aha.
Nimekuja nimeendelea hapa. Kufika mwezi wa pili mwaka huu. Siku hiyo ilikuwa siku ya kula keki.
Aha.
Siku hiyo nikala keki, toka siku hiyo nilivyorudi nilikojoa kama mara mbili mfululizo.
Uli?
Nilikojoa mara mbili mfululizo.
Baada ya kula keki?
Siku moja, Siku moja.
Siku moja. Aha.
Toka hapo ile hali ikaja ikakata.
Kuanzia hapo Mpaka leo.
mpaka leo.
Pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Ndiyo mama.
Ushuhuda ya pili. Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na changamoto kila siku naumwa. Yaani nikiwa na pesa tu basi.
Ukiwa na pesa unaanza kuumwa.
Zinaishia hospitali. Lakini hiyo hali Mungu nashukuru kaja akanifungua. Sasa hivi naumwa, yani inaweza nikakata miezi 6 mwaka sijaumwa. Basi.
Umefurahi?
Sasa nimefurahi sana.
Nani amekuponya?
Ni Yesu.